Yeah, of course, this is your boy King Shua, Mr. SMC, the Swag Controller himself, and ladies and gentlemen, hii ndo time ya Sprite Bball Kings, show moja kali sana ambayo inakuonyesha kile ambacho kile hapa ni kuna mashindano ya Sprite Bball Kings, lakini tunakuwa tunajua information zote ambazo zinahusu mchezo wa basketball. So time hii kitu kubwa ambacho natakiwa ukifanya ni kudondoka kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv. Then ukidondoka pale unakutana na swali moja tu, alafu ukilijibu inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu mimi nakuwa nasoma comment yako, alafu vitu vyote vinaenda sawa. Lakini ili ujisikie vizuri na uwe good, uwe na energy ya kutosha, fanya kitu kimoja tu, kuchukua kinywaji baridi kabisa ambacho kinaifanya koo lako likawa poa, likawa fresh, na maanisha Sprite. So kunywa, alafu ujisikie vizuri, ujisikie sawa huku ukienjoy Sprite Bball Kings TV show.
5, 4, 3, 2, 1.
Wanasema pale ambapo unakuwa unafanya kitu chochote kile kizuri ukanajisikia sawa zaidi, ni vizuri kizuri ambacho unakifanya ukashare na watu wengine. Hii ni nzuri zaidi. Kuna mchezo wa basketball, of course, kwa mwaka 2017 tunajua mabingwa walikuwa ni Mchenga Bball Stars, lakini kwa mwaka 2018 wenyewe pia wakaendelea kuwa mabingwa kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings. So this week tumedondoka mpaka pale ambapo wao huwa wanafanyia mazoezi na kupiga story nyingi sana na kujua vile ambavyo walivifanya kwenye Sprite Bball Kings kwa mwaka wa 2018, lakini improvement ya vitu vingi sana kwa sababu wao mabingwa. Kitu gani ambacho wamekifanya kwa jamii? And of course Mchenga akatupa exclusive kwamba ameanzisha akademi ambayo inawasaidia watoto, au sio, kuanzia umri fulani mpaka umri fulani, lakini wameweka michezo tofauti tofauti ambayo kuna akademi yao ukiangalia utaikuta pia. So hapa Mchenga anatupa exclusive, lakini anatuambia vile ambavyo utakutana navyo ukienda pale kuna akademi yao.
Nimefikiria kwanza ni mkombozi kwa Tanzania. Tanzania kwenye basketball hatuna foundation kama hizi. Hivi vitu vilianzishwa kipindi hicho mimi naanza kucheza basketball. Alianzisha Evaristi, Don Bosco Upanga na Manase Zablon ambaye yuko VBC. Hawa watu ndio walianzisha kids, basketball kids. Lakini kutokana na wao umri ulienda na ndio wameanzisha wakati umri umeenda, walikuwa wamechelewa. Lakini vile vile hichi kijiti mimi niliachiwa na Evaristi Mapunda kwa hapa Don Bosco Upanga. Mimi nikakiendeleza. Mimi nilianza kufundisha basketball wenzangu bado nikiwa mdogo sana. Nimeanza kufundisha mimi nikiwa miaka 14. Nacheza na bado nasaidia watu wengine. Ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba hii ni passion yangu tokea ni mdogo. Miaka 14 nilikuwa bado ni mdogo, lakini nilikuwa nasimamia huku nacheza. Na Don Bosco Kids tulianza na watu wawili wadogo. Stanboy ambaye alikuwa East Coast, sasa hivi yuko Marekani, na mimi hapa. Mimi nilimfuata Evarist, nilikuwa nacheza football hapa Don Bosco Upanga. Lakini nilimfuata Evarist nikaona no, na mimi nataka kucheza. Baada ya Stanley kuja kuletwa na baba yake hapa, alikuwa anatokea South Africa. Umeona? Baba yake akamleta kwa Evarist na mimi nikaona no, na mimi nataka kujoin, mimi ni mdogo. Enzi hizo akina Peter Bategeki ndio mastaa, Mukolongoi, Dula Mpemba wa vijana ndio mastaa. Nikavutiwa na mchezo kuingia rasmi kwenye hii game.
And of course umesikia kile ambacho Mudi amezungumza, umeona vile ambavyo amesema, na hilo ni jambo zuri sana pale ambapo unakuwa umefanikiwa kuwasaidia watu wengine, kwa sababu wanasema ukifanikiwa hata kwa kidogo tu, fanya kitu kimoja, saidia mtu mwingine ili msaidie vitu vingi sana vikatokea nyuma yenu kwa wale ambao mnakuwa mnawasaidia. So hapa Mudi anatuonesha vile ambavyo anakuwa anafundisha, and uwezo wa Mudi tunaujua vizuri anapokuwa uwanjani. So kama umesahau uwezo wake, dondoka kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv/.
Bball. Utaona kile Mudi ambacho alifanya 2017, 2018. Lakini sasa hivi tucheki kile ambacho anatuonesha kwa watoto ambao alikuwa anawafundisha.
Line ya huku tunadunda mpira mkono wa kulia, na huku vile vile tunadunda mpira mkono gani? Wa kulia. High dribble. Unadunda wakati uko high straight. This is a fast break dribble. Sawa? Hii ni fast break dribble. Huwezi kukimbia fast break unadunda ukiwa uko low. Sawa? Wakati unaenda fast break lazima umedunda mpira, umeenda straight, uko high. Ndio utaenda speed ambayo inatakiwa. Tumeelewana? Kwa hiyo now tunapishana hapa kwenye line moja, huyu atapita hapa kulia, huyu atapita hapa kulia. Sawa? Kila mtu aende mara mbili mbili. Angalia mbele, angalia mbele. Good. Una pass, jump stop. Jump stop, una pass. Let's go. Jump stop. Hola, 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 hola. Lazima nimefika bo. Lazima nimefika hapa. Nimeweka jump stop nzuri. Jump stop, mguu wangu mbele, then nime pass, bounce pass. Jump stop vizuri, mguu wangu mbele, nime bounce pass. Huwezi nikafika tu, alafu jump stop, nime pass hivyo. No. Haipo hiyo. Tumeelewana eh? Lazima ujue hizo stance. Kwa hiyo jump stop vizuri, mguu wangu mbele, nimepass. Angalia mbele, unadunda mpira wako. Nice. Jump stop. Good. Twende, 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 twende. Na yako ndani kidogo. Sawa. Nani ya kwanza utakwenda na mkono wa kulia. Ukishaenda raundi ya pili utachange mkono tena mkono gani? Wa kushoto. Crossover. Nice, good. Now tunakwenda kujifunza jump stop. Watu wengi tunajua jump stop, lakini not perfect. Sawa? So nakwenda nadunda mpira wangu 1 2 3, jump stop. Umeona? Jump stop. Both legs together. Sawa? 1 2 3, jump stop. Sawa? Niko hapa. Nimechange 1 2 3, jump stop. Mpira wangu naficha hapa. Sawa? Dunda ukiwa umerelax, una enjoy kucheza. Stay low. Stay low. Okay. Go. Hola, hola. Ukidunda mkono wa kulia, it means guard your ball the right side. Ukichange naondoka, ndio na change na mkono wa kushoto. Jump stop left side. Sawa? Na tunaenda kwenye lizi moja. Sawa?
Kwenye mishe yoyote ambayo unakuwa unaifanya, wanasema kwamba kitu ambacho ni changamoto ni kitu cha kawaida sana kukutana nacho, lakini kuna mishe hiyo hiyo ambayo unaifanya, kitu kingine ambacho unaweza kukutana nacho ni mafanikio. And watu wote ambapo huwa wanaanzisha vitu huwa wanawaza tu pale ambapo watafanikiwa, lakini hawajui changamoto ambazo wao wanaweza kukutana nazo. So hapa Mudi anatuambia changamoto ambazo anakutana nazo tangu wameanzisha akademi yao, lakini pia yale mafanikio ambayo wao wamekuwa wameyapata.
Yes, changamoto ni kubwa. Cha kwanza kabisa Mchenga sasa hivi ndio tunaanza kuipilot. Changamoto yake hatuna facility. Tunashukuru Don Bosco kwa sababu wao ndio watu wa kwanza ambao wanatudhamini hapa. Kama hivi unaona uwanja, mipira michache. Kwa hiyo Mchenga hatuna facility bado. Facility zetu ni chache sana. Kama unaona mipira kama Mchenga wana mipira mitatu tu. Sawa eh? Nasema wana kwa sababu sio mimi. Mchenga ni management. Umeona? Kwa hiyo nikisema mimi no. Mchenga ni management. Kwa hiyo tuna mipira mitatu tu. Kwa hiyo yoyote ambaye ataguswa na hili juu ya mipira, kuna cones, kuna bibs, tuna bibs chache ambazo bibs yenyewe tumedhaminiwa na Don Bosco.
Umeona? Kwa hiyo mtu yoyote atajisikia, basi ni kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya sisi wote, basi tutaomba msaada wao, watuchangie tu, hamna shida, tunawakaribisha.
Zipo komenti nyingi sana ambazo zinadondoka kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv. Lakini kama wewe hujadondosha komenti yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ufanye kitu kimoja tu. Sasa hivi dondoka kwenye facebook.com/atv.tv, utakuwa na post pale ya Sprite Bball Kings, and then dondosha komenti yako ili mimi nione ukiwa na support mchongo nini, lakini pia mawazo ni mazuri kushare na wewe. So lakini kama unafungulia TV yako right now, jua kwamba Sprite Bball Kings TV show ndio iko hewani, and this is your boy King Shua, Mr. SMC, the Soul Control himself. Lakini time hii mimi nenda zangu kunywa Sprite, alafu tukirudi tunaendelea kupiga story mingi kwenye show. And naamini kama sasa hivi umechill home kabisa, utakuwa unakunywa kinywaji kimoja baridi tu ambacho kinajulikana kwa jina la Sprite. Lakini if bado hujanunua Sprite, fanya kitu kimoja tu kununua, kwa sababu kinywa utaenjoy and utajisikia vizuri sana, and believe me, hutoacha kunywa tena. Yes, and of course, so sasa hivi tunataka tumcheki Amini ambaye huyu ni mchezaji ambaye alikuwepo katika timu ya Mchenga kwa mwaka wa 2017. Tunajua yale mabloko ambayo alikuwa anaonyesha vile ambavyo mwili wake ulivyo nini. Sasa hapa anamuelezea uzoefu wa Mudi ambao alikuwa nao tangu uwanjani, lakini vile ambavyo ana train wanafunzi yeye kama kocha. So Amini anatuelezea kile ambacho Mudi anacho. So unajua huwezi ukawa kocha tu kama kuna vitu fulani hujavifanya, au wewe unaweza ukawa ni kocha ambaye mchezo hujaucheza. Man, haiwezekani. So hapa Amini anatuelezea.
Kwa majina naitwa Amini Mkosa, ni mchezaji wa Savio Basketball ya Dar es Salaam. Nilikuwa ni former Savio Basketball player. Pia ni mchezaji wa Mchenga Bball Stars ambao nilicheza mwaka 2017. Ila kwa sasa hivi current ni mchezaji wa Betway Power wa Kampala, Uganda. Kwa sasa hivi kwa sababu tuko wachache na bado tunaanza hii program ya hii basketball Mchenga Foundation, tunafanya kazi nyingi of course, kwa sababu tunamsaidia Mohamed kwenye mambo ya kuandaa vitu kama hivi, yani mipira nini. Kuna baadhi ya watoto yani tunakuwa tunasomea watoto wengine kwa sababu level ziko tofauti. Mimi siwezi kwenda kumfundisha mchezaji ambaye labda yuko level sawa, kwa sababu tunadili na watu wote kuanzia miaka 5, 4 hadi kufikia miaka 19, na wale individual player ambao ni wachezaji wakubwa ambao wanakuja labda kutrain. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo tunakuwa tunasaidia, na pia tunasaidia labda kupiga picha, ku run account zetu za Instagram na tweets. Yeah. The way mimi ninavyomfahamu Mohamed Mchenga, kwanza mimi nimefika Don Bosco, yeye ndo alikuwa kocha wangu wa kwanza kwanza kunifundisha basketball. Yaani nilikuwa najua kucheza basketball, nilikuwa na hiyo idea, lakini sikuwa nacheza kama ninavyocheza sasa hivi. Kwa hiyo Mudi ni mtu ambaye yani ana kipaji kikubwa sana cha kufundisha kuanzia watoto Hadi watu wazima ambao wanacheza basketball. Yaani hiyo ni talent alionayo, yani mimi siwezi kuikataa. Kwa sababu inadhihirisha kwa sababu kuna yaani kusema kwenye ligi ya Dar es Salaam 78% au 80% ya wachezaji wazuri wanacheza ligi ya Dar es Salaam, wachezaji wazuri wengi wamepita kwenye mikono ya Mohamed Yusuf. Kwa kufundishwa, kwa ushauri, kwa yani individual training, umeona? Kwa wale walomfaidi Mudi kwamba labda wakakaa na Mudi kama Orin Londo, ukimwangalia mdada yule anacheza basket hapa Tanzania, Orin Londo ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri. Ukimwangalia kila kitu anachokifanya unasema huyu hakustahili kuwepo Tanzania. Kwa sababu gani? Yule alianzia kutokea udogoni. Lakini Mohamed pia ni mtu ambaye ana upeo mkubwa sana wa kufikiria mbali na kucreate vitu ambavyo vinaweza kusaidia kutoa mchango katika jamii. Kwa mfano ukizungumzia Mchenga Sport Academy, hii ni nani kubwa sana ambayo yani unaweza kuiona ni ndogo kwa machoni, lakini ni kubwa sana kwa mtazamo na ule uelewa ambao watu wanapokuwa wanauelewa. Kwa sababu Mchenga Sport Academy inaanza na watoto wadogo. Hiyo ndo future ya basketball Tanzania na ndo future ya michezo Tanzania. Kwa sababu unapoanza kumfundisha mtoto bado mdogo, ina maana anakuwa katika mazingira yale hadi anapokuwa ukubwani anakuwa mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo wengine tukupata bahati ya kufundishwa kuanzia tuko utotoni. Tumeanza tu hapa makamu ya kati, lakini tu wachezaji wazuri. Je, hao ambao wanaanza sasa hivi labda wakiwa miaka 5, 6, 7 hadi 12, wao watakuja kuwa wachezaji wazuri sana kupitia hii Mchenga Sport Academy. Na ukiangalia wachezaji wengi sana wamepita mikononi mwa Mchenga. Ukiangalia wakina Musa Chacha, Enrico, mnamuitaga Mabange huyu, niko mimi, wakina Alex, Mahfoud Simba. Ukiangalia wote wachezaji wazuri ambao wapo na ni potential, wachezaji ambao ni potential kwenye basketball Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Mchenga ni program nzuri sana. Ndio maana sisi tumeamua kujoin, kwa sababu sisi tulishikwa mkono mara ya kwanza tukafundishwa na tukaona kabisa kwamba kuna kila sababu ya kusaidia wale wengine ambao wako nyuma yetu na wao wavuke daraja ambao tulivuka sisi, aidha kwa uzuri zaidi au kwa level ile ambayo tutakuwa nayo kama Mchenga Sports Academy.
And of course tunajua kabisa tumemsikiliza kile ambacho Mudi amekizungumza yeye kama kocha wa akademi ambayo wameianzisha, lakini hii ndo time ya kusikiliza wale ambao wanafundisha vile ambavyo wameapply mpaka sasa hivi, vitu gani ambazo wamejifunza, wameshavijua nini, and si tuna believe kwamba wao pia watakuwa wachezaji wakali sana. Yes, and of course hawa hapa anatuambia vile ambavyo wamevichukua pale ambapo wamefundishwa na Mudi. So sasa hivi kwanza tuwacheke wakali ambao wamefundishwa na Mudi, watuambie vile ambavyo wameviapply tangu pale ambapo wameanza kufundishwa mpaka right now. Si wao ndo watakuwa wachezaji wazuri sana? Yes, hapa wanatuchana.
Kwa majina naitwa Ethan Billy Jamengo. Mimi nachezea timu ya Don Rua hapo Upanga na miaka 17. Basket kama basket nianza kucheza kwenye miaka 16 hivi au 15 na nusu, na kwenye foundation ya Mchenga niliingia kama sikosei 2017 pale kati.
Kwa majina naitwa Winfrida Gabriel Miovela, nachezea timu ya Mazalelo Don Bosco.
Kwa jina naitwa Karim Ramazani Kambi, na miaka 10, nasoma shule ya msingi Vijibweni, Kigamboni.
Of course naona iko vizuri kwa sababu ni kocha ambaye, mtu ambaye ameianzisha ni kocha ambaye nimemzoea, ambaye amenitreat mimi, nimejua basket kuanzia nilivyoanza mpaka leo.
Obvious nina enjoy kwa sababu ni vitu anavyofundisha, ni vitu ambavyo mimi vinanifanya niwe motivation katika kujua basket.
Nacheza point guard. Mazoezi sana sana ni ya triple threat, kushoot na pia defense lazima iwepo pale. Yeah.
Nimefundishwa shooting, kutumia mpira nikiwa ndani ya uwanja, nikiwa defense nimefundishwa. Nitakiwa niwe najiamini, niwe kwanza najua mpinzani wangu anayekuja kuni defense mimi anatumia kitu gani kuni defense mimi. Na nyingine ya mwisho kujua kuangalia goli limekaa upande gani, na natakiwa nikumbuke kocha alinifundisha nini wakati natakiwa kushoot. Nadunda na mkono wa kulia, natangulia na mguu wa kushoto, na gadi yangu ikiwa mkono wa kushoto. Hata mpinzani wangu akiwa anakuja inakuwa rahisi, akitaka kunibia mpira nitakuwa naongeza power mkononi na mguuni, ili akijaribu tu kuingia anakuta kuna gadi kubwa kumzuia.
3, 5, 6, 7, 8, 9. This side! This side! This side! Wanafanya nini? Wanacheza. Wanafanya nini? Wanacheza. Wanacheza nini? Basketball. Wanafanya nini? Wanacheza. Wanafanya nini? Wanacheza. Speed up! 1, 2, speed up! Speed up! Speed up! Speed up! Speed up! Charging! Okay, stand up, stand up, stand up. Good job, good job. Tembea, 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 tembea full court. Usije ukacheza sana na ukasahau shule. Shule ndio kila kitu mwisho wa siku. Tuko pamoja? Lakini katika yote hayo nidhamu ndio namba moja kila sehemu. Nidhamu ndio kitu namba moja kila sehemu. Ukiwa na nidhamu utasikiliza. Jifunze kusikiliza kabla hujaongea. Na usitoe maamuzi wakati una jazba. Hata wakati wa kucheza ni vile vile. Tumeelewana? Hata wakati wa kucheza ni vile vile.
Believe kuna Sprite Bball Kings kwa kila siku unapokuwa unatazama show, kuna vitu vingi sana ambavyo wewe unakuwa unajifunza kutokana na Sprite Bball Kings. So kama wewe ni mchezaji wa basketball, naamini kabisa kuna vile ambavyo unavichukua, and kwa zile timu kwa mwaka wa 2019 naamini watakuwa wamejipanga vizuri sana ili ikifika ile time ya mtonyo nini kuigombania ile kinoma noma. And asante sana kwa wewe ambao unadondoshia comment zako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv. Thanks to you kwa sababu comment zenu nimeziona ni nyingi sana, and sasa hivi ninachokuwa nakifanya nitakuwa najibu comment mbili tatu nini ili tuone kabisa kwamba tuko sawa. And this is your boy King Shua, Mr. SMC, the Swag Control himself. Unaweza ukadondoka na mimi pia kupitia account yangu ya Instagram @kingshua1, and then michongo yote ikawa sawa. So kuna kingine ambacho tumebakisha leo kwenye show? Nikisikilizia, nikifikiria hakuna. And najua tu enjoy Sprite, kunywa ujisikie vizuri sana, lakini hii ndo Sprite Bball Kings TV show, and Sprite Bball Kings TV show, we talk basketball and we play basketball. You know.